Mchezo wa nusu fainali ya pili, mchezo uliokuwa unahusisha Simba dhidi ya Namungo umemalizika katika uwanja wa Amani na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na AMK14 Meddie Kagere, goli la pili la Simba likifungwa na Pape Ousmane Sakho. Niko na mashabiki mbalimbali wa timu ya Simba. Naenda kupiga nao story mbili tatu kuelezea mchezo walivyouona. Niko na Dogo hapa. Dogo, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Khalid Said Selum.
Nilikuona ulikuwa kuna t-shirt ulikuwa umeivaa alafu ukaivua, ukaitupa, ukavaa jezi ya Simba. Kwa nini?
Ni hii ni timu yangu naipenda sana
Timu yako umeanza kuipenda tangu lini?
tangu inaanzishwa.
Tangu imeanzishwa? Tangu Simba imeanzishwa kabla ya wewe kuzaliwa. Umeuonaje mchezo?
Mchezo ni mzuri sana, amenifurahisha wachezaji.
Wamekufurahisha? Nani alikuwa mchezaji wako mzuri leo kwenye mechi?
Sako
Sako. Kwa sababu amefunga? Hapana.
mkali tu.
Mchezo umemalizika na Simba ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Unazungumziaje mchezo?
Ni kweli tumeona Simba ya sasa, Simba Spain wanapiga mpira, pasi nyingi za kuonana, spidi nzuri. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana. Simba sasa hivi wamebadilika. Inakuja Simba ile iliyomalizika ndio Simba inaanza sasa hivi.
Mmeshinda na mnakwenda kukutana na Azamu. Hamna pressure kwa sababu Azamu amemtoa bingwa mtetezi.
Hatuna Azamu. Sasa raha zaidi Simba tungemkuta Yanga. Lakini nafikiri Yanga kidogo katerereka, kaja Azam na si Azam vile tunapiga.
Mnaenda kumpiga ngapi Azamu finali?
Kawaida tu mbili tu.
Mchezaji wako bora wa mechi ya leo ni nani?
Sako, Papa Osman.
Sako hakuwa na mwanzo mzuri, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anakuwa na mwanzo mzuri. Unamuona Sako yupi kwenye Simba inayokuja?
Sako sasa hivi anakuja kuchukua nafasi ya Jose Miquissone. Ni kopi ile ile. Mwanzo alipata injury, hakuperform. Kapona sasa hivi anakuja kila mechi inakuja aonekana uzuri wake. Natumia kwamba tunaziba pengo la Miquissone na sasa hivi tunatafuta pengo la Chama. Chama yupo ndani ya nyumba, tutafurahi. Miquissone Chama anabakia pale pale ndani ya Simba.
Umeona wachezaji ambao ni tuseme wamekuja kwa ajili ya mazoezi, majaribio, vipi wasajiliwe?
Ni wachezaji wazuri, lakini tatizo hawajapata muda zaidi tukawaona. Wamecheza kama leo kaingia dakika 85, mechi ya juzi kaingia dakika 85 vile vile hatukumuona muda. Lakini kwa uwezo mchezaji ukiangalia technique ni mchezaji mzuri.
Mmefanikiwa kuingia fainali, mchezo ulionaje?
Mzuri sana, nimefurahi, nimeenjoy, ni mzuri, tumejitahidi.
Mmejitahidi au mmefanya vizuri?
Tumefanya vizuri.
Mnakwenda kukutana na Azam sasa. Yanga ameshatolewa kwenye nusu fainali ya kwanza na Azam. Unaona vipi mashindano haya?
Mashindano ni mazuri, tukikutana na Azam pia tutafanya vizuri zaidi.
Mna uhakika wa kuchukua ubingwa?
Tuna uhakika lazima tuchukue.
Asante.
Aya, sawa.